Yayo Mosei. Good play from Raumats. Now here comes Tadeo Lwanga for the shot. Oh! What a goal! Now that is a goal worth celebrating from a captain. And look at him. Beautiful, beautiful strike coming in from the captain, Tadeo Lwanga. Struck it well and struck it good. Precise from an engineer into the back of the net. Look at the distance covered. Look at the way the game came through. Nice play. Look at the distance from there. Good shot. Back of the net it went. That's a goal worth celebrating. Tadeo Lwanga scores his first goal in the competition. And boy, does he score with a beauty. And now Vipers will be the ones in the driving seat after just 15 minutes. Goal coming in from Tadeo Lwanga. It's goal kick, sorry. Game began very quickly.
Shakava wanatafuta na wenyewe sasa goli. Francis anamwekea Wafula Innocent. Mustafa, goli zuri kabisa hapa. Refa anasema weka kati. 1-1. Dylan Kerr sasa anawapongeza vijana wake.
Hiki ndicho kitu ambacho Gor Mahia wamekuwa wakikosa kwa muda mrefu sana. Angalia namna ambavyo walizembea walinzi wa Vipers na wakaruhusu Innocent Wafula kuweza kupiga Vipers na baadaye kuja kupigwa mpira ambao ulikwenda ukaguswa na mlinzi
Ni Tuyisenge yule Jackie, ni gola Tuyisenge.
Jack Tuyisenge, alikwenda akaubadilisha mwelekeo na kumpoteza maboya kabisa mlinda mlango Bashir Sekaja.
Tuyisenge Jackie, cheza kwa kipa, nafasi sana. Hatimaye Mustafa Francis baada ya majaribio mengi na kupoteza clear chance kadhaa anasahihisha makosa yake kuandika bao la pili kwa Kogalo Gor Mahia. Shuti la Jackie Tuyisenge, golikipa yule Bashir Sekaja akaucheza uzuri kabisa, kamkuta katika nafasi nzuri mno. Mustafa Francis akaweka goli la pili kwa Gor Mahia, mabingwa mara tano.
Ulikuwa ni mpira kama mzaha hivi, kama siara hivi, mpira ambao ulirushwa na Innocent Wafula. Jackie Tuyisenge akafanya jaribio ambalo lilikwenda kupanguliwa na mlinda mlango, lakini Francis mara hii alikuwa yupo karibu na tayari kwa umakini mkubwa sana kuweka mpira katika kimia. Safu ya ulinzi ya Vipers ina kila sababu ya kuweza kujilaumu.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.